Kati ya maofisa wakuu wa chama cha mawakili nchini LSK umelemaza shughuli za chama hicho, huku mrengo unaopinga uongozi wa Nelson Havi sasa ukidai kukosa kutimiza majukumu kutokana na ukosefu wa fedha. Naibu Rais wa LSK Caroline Kamende anasema utata uliopo kwa sasa umetokana na uamuzi wa chama hicho kutaka ukaguzi wa akaunti za LSK kufanyika kabla ya matumizi ya pesa kuidhinishwa.
Mvutano wa uongozi katika afisi za chama cha mawakili LSK unaonekana kutokota na kuathiri shughuli za kila siku za chama hicho. Kwenye barua iliyoandikwa na afisa mkuu mtendaji Mercy Wambua kwa niaba ya usimamizi wa chama na kusambazwa kwa wanachama wa LSK, mrengo huu unatofautiana na uongozi wa Nelson Havi na naibu wake Caroline Kamende unasema kuwa tunajuta kukuarifu kuwa shughuli za kila siku zimeathirika kutokana na ukosefu wa mtandao kwa sababu kampuni inayotoa huduma hiyo haijapokea malipo. Barua ya Mercy Wambua inaendelea kumlaumu naibu rais wa LSK Caroline Kamende kwa kuchelewa kutia saini hundi itakayowezesha malipo ya huduma za mtandao pamoja na hundi zingine 159 zilizofikishwa kwa afisi yake. Kwa sababu hiyo, usimamizi wa chama umewaeleza wanachama wake kuwa huduma zifuatazo zimesitishwa: huduma ya vyeti vya kusajili afisi za mawakili wapya, maombi ya vyeti vya utendakazi, kunakili malipo ya wanachama, kuandaa mikutano na mafunzo tofauti ya mawakili pamoja na utendakazi wa kamati ya nidhamu. Viongozi waliochaguliwa wa LSK kupitia ujumbe wa Kamende wanasema kuwa hawataidhinisha malipo yoyote hadi wakati pale ukaguzi wa akaunti za LSK utafanyika kubaini jinsi hela za awali zilivyotumika. Aidha, Kamende anaeleza kuwa iwapo ataidhinisha malipo bila ukaguzi wa akaunti na hati rasmi za ununuzi itakuwa ni sawa na kuvunja sheria. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.